Wa 7 inasema, Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wamkimbiliao. Ni amoi ũhoro wĩ hau ni amo, lakini kwa gharika ifurikayo atakomesha kabisa mahali pake na kuwafuatia adui zake hata gizani. Naye mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Kwa maana wangawa kama miiba iliyo tonatona na kunyweshwa kama kwamba katika kunywa kwao, wataliwa kabisa kama mabua makavu. Ametoka mmoja kwako aniambiaye mabaya juu ya Bwana, atoe mashauri yasiyofaa kitu. Bwana wa majeshi asema hivi, ijapokuwa wana nguvu zilizotimilifu, ijapokuwa ni wengi, hata hivyo watakatwa. Ona ikome na inyaa, naye atapita na kwenda zake, ingawa nimekutesa sitakutesa. 13, ama nifikishe hapo, tusome na Kikuyu 7 mpaka 12 peke yake.
Jehova nĩ mwega na nĩwe kĩhingo kĩrũmu mũthenya wa mĩnyamarĩko. Ningĩ atĩanaga na arĩa maikaraga mamwĩhokete, no rĩrĩ, Nineve agakũnina biũ ta kũninithĩrio kĩguũ-inĩ kĩa maĩ makwagarare. Nacio thũ ciake aciteng'erie na ihenya acikinyie o nduma-inĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ mũrathugundĩra Jehova? Nĩ kũinaina akainaina biũ, na ndagacoka gũtũma kũgĩe mĩnyamaro rĩngĩ rĩa kerĩ. O na mangĩhaana mĩigua mĩthũnganu na marĩo mũno nĩ njohi ta marindĩtwo thĩinĩ wayo-rĩ, no makaninũkio biũ o ta ũrĩa itira nyũmũ ihĩaga.
Niguo.
He mũndũ ũmwe wanyu umagarĩte na agathugundĩra Jehova ũhoro mũũru?
Haya.
Nake nĩ mũheani kĩrĩra kĩa waganu. Nake Jehova ekuuga ũũ, o na matuĩka mena hinya mũiganu na makaingĩha mũno-rĩ, matirĩ hingo matagatemengwo magũithio thĩ,
Gaye. Mwathani. Haya.
nake ũcio mwaganu abuĩrie. O na harĩa ngũnyarirĩte-rĩ, ndigacoka gũkũnyarira rĩngĩ o na rĩ.
Kunyarira rĩngĩ. Thank you. Thank you. Mpendwa, Bwana atukuzwe. Na asante Kristo, maana nikipokea roho ulifanya vizuri kuchukua mic kunitia nguvu. Nisikize tu kidogo. Sijui kama nitamaliza ama nitaguza guza juu juu. Tuseme neema. Kiugo tukiambĩrĩria twambĩrĩrie thutha. Biblia imesema ya kwamba kumetoka mmoja katikati yenu. Nĩ kumĩte ũmwe gatagatĩ kanyu agathugundĩra Jehova na andũ ake ũũru. Ũguo nĩguo kiugo kĩauga. Tutafika hapo, tunarudi na nyuma. Mstari mwingine umeuliza ya kwamba inyuĩ-rĩ mũthugundĩire Jehova Ngai atĩa? Niangalilie mtu mpendwa, muulize vizuri, unamwaza Mungu nini? Yaani kiugo kia Ngai guthugunda rĩ ni kama kupanga, lakini ya Kiswahili inauliza vizuri, unawaza nini juu ya Mungu? Bwana asifiwe sana. Maana katikati yenu kumetoka mtu mmoja na ndani yake ni mtu aliye mbaya.
Ũrĩa gwĩkwo nĩ Ngai. Tigana na hau. Biblia imetangulia katika Nahum 1, maana Nahum alikuwa ametumwa na Mungu akiwa nabii, alizungumza ama aliandika barua kitambo juu ya Ninawi, aragĩria andũ na itũũra, two things. Akazungumza kuhusu muji na watu. Ha? Kwa sababu gani wapendwa? Kuna mahali ambapo umetoka katika muji na unakaa hapo kwĩ kũndũ mumĩte. So this mtumishi huyu wa Mungu Nahum ananenea muji na ananenea watu wa muji. Amen.
Amen.
Kuna watu wanaweza hubiria muji kama Yohana akipaza sauti yake akiwa peke yake nyikani, anasema mwĩrirei na gũtirĩ mũndũ ũraigua, maana ghadhabu ya Mungu imefika. But this man of God ananenea muji na ananenea watu waliokuwa mahali pale. Si ni vizuri tunenewe vizuri mpaka mahali ambapo tunakaa patoke kitu ambacho kinaitwa baraka, mpaka mahali ambapo tunaishi kama kuna watu wabaya waweze kubadilika. Na anatangulia kusema Bwana ni mwema. Ngai nĩ mwega omauga hĩndĩ ciothe. Na nina imani ya kwamba kila mmoja katika madhabahu haya, katika sehemu moja na nyingine, ameona wema wa Mungu. Yeah. Katika sehemu moja na nyingine, andũ a Ngai mũtiagĩte kuona wega wa Ngai. Ninasema tena, maana sioni kama watu wanasikia. Nao wanaangalia, anasema ya kwamba maana ananea mji na watu, ya kwamba angalieni Bwana ni mwema. Point 2, anawaambia kwamba yeye Mungu ni kimbilio wakati ambapo ni wa mateso. Ngai ni mwega. Does it mean, my brother, my sister, tunastahili kukimbilia Mungu wakati wote wa mateso? Tunastahili wakati ambapo mambo ni mazuri tukimbilie Mwokozi. Wakati mambo yamekuwa yametushinda tumkimbilie Mwokozi. Amen. And that's why anaandikia muji na anaandikia wanadamu, kwa sababu wanadamu wakati wowote mambo ni mazuri wanakaa mbali na Mungu, lakini wakati mambo yamekuwa mabaya wanakimbilia. Ni maririkanaga. Point number 1, ngatha kwa sababu naandika thĩna nĩ ũririkanagia mũndũ Ngai. Oi Mwathani. Unajua shida wakati ambapo kumekuwa na matatizo, na ndio nimesema sijui kama nitamalizia, wakati wote ambao tumepitia yaliyo magumu, wapendwa, hiyo ndio wakati ule tunakumbukaga kuna Mungu. Lakini mambo yote yakiwa mazuri tunakaa kana kwamba tunasahau. One time, one day, my wife told me ya kwamba thĩna nĩ mwarimũ. Na nĩ ndarigirwo nĩkĩ gĩatũmire anjĩre, ndarĩ anjĩra rĩngĩ. Na nĩkĩ ndageragĩra nĩgetha ũnjĩre ũguo? Akĩnjĩra thĩna nĩ mwarimũ. Njihutĩria mũno mwĩra thĩna no mwarimũ. Na inatumaga mtu na gũtirĩ mũndũ na hakuna mtu anapenda shida. Lakini Mungu ni cokerai wega. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Hallelujah. Our God is good. He is an awesome God. Hallelujah. Tamakai Ngai ni mwega. Hata wakati ambapo tumetenda dhambi, yeye hutuhurumia tu. Hata wakati tuko mbali na yeye, anatuambia tu karibuni wanangu. Bwana asifiwe sana. Na hapo katika hiyo mateso mahali tumesoma ya kwamba Mungu ni mwema na ni kimbilio wakati wa mateso. Ngai ndekaga faking things. Oi Mwathani. Human Fake. My God. Ndĩrĩkie Mwathani, ndĩrenda kũhunjia kana ka Ngai. Hallelujah. Unajua wanadamu tumeumbwa na Mungu. Na Mungu anajuaga ya kwamba as at times kuna wakati, na hata si peke yetu, hata nyinyi, kuna wakati hali zinatusonga, lakini tunakaa katika hali ya kujijaza. Yeah?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Kuna kitu naombaga katika moyo wangu na ninashukuru Mungu wa mbinguni. Kuna wakati nakujaga hata nikiwa na kataka hata kichwa, lakini namwambia Mungu nisaidie, hata mshirika asijue, na hata sitaki mtu anione kwa sababu ati ni mdhaifu wa mwili. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Niambilie mtu ya kwamba Mungu hakuna wakati anafanya fake things. Ha? Unakuta mtu wa kwamba kwa sababu una mateso, kwa sababu kuna mambo ambayo yamekutesa sana. Haleluya.
Amen.
Hata kusalimiana hawezi salimia mtu. Yaani unaangalia unaona huyo mtu ukimsalimia ndiye ako na shida. Ha? Si hata kwani unajua kuna watoto ambao unaamini ya kwamba huyu akiekea kuku mayai ndio inapigaga. Aliko wamenya ona gũtũrĩkia kwa ngũkũ tũcio. Hunjĩria andũ aya Ngai kana ndigane na ũhoro. God Almighty does not fake things.
Yes.
God is original.
Amen.
Na atadumu kuwa original.
Amen.
And I pray this afternoon and this evening, Ark of Apostle, be yourself, be real, what God created you.
Amen.
Usijifanye.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kuna mtu hata akijipaka mafuta, we murakaru tukumenyaga. Waciri nona we mweru na lipstick, ona wĩna hasira nĩtũmenyaga ndũrĩ sawa. Ona ũngĩtona lipstick ũhutie iniũrũ, we are well know ya kwamba don't fake things, you are not right.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Hata hapa kuna mtu mchungaji alikuja leo na baba akaniambia kwamba na hana amani, na sio leo tu, hata kesha niliona jambo. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Men and ladies, tunafuatana, tunakuja kanisani, muthee mbere na mutumia e thutha, akurĩtie twana tũtatũ na mũthuri e mbere na Bible. Mwathani nĩnjũĩ